Kawaida, lakini tunaomba tulia basi kwanza, Dida tulia basi kwanza.
Bwana mkubwa tukapigwa bakora sasa tunaotupiga tuwaoni. Sema.
Tunaomba tuzungumze hata na nani, hata na Mwarabu sasa hivi. Tuzungumze naye sasa hivi.
Unapandisha?
Anapandisha.
Haina jinsi dada.
Unapandisha?
Pandisha, mwache apandishe.
Hebu ngoja.
Sio kwamba sisi nani?
Wewe sasa mnaenda wapi sasa jamani, nyie mbaki huko.
Pandisha. Mwache
Wewe ngoja tukuache wewe na yeye.
na yeye.
Ngoja na waacheni.
Wote mmenikimbia.
Ngoja tuwakuache wewe. Unapandisha Mwarabu? Unapandisha?
Kidogo dogo kibaki. Juma.
Wewe subiri kwanza. Subiri.
Hawana shida.
Lakini hana shida.
Hana shida.
Hamna shida.
Ukipandisha anakuja.
Yani sio kwamba kelele.
Hapa.
Hamna kelele.
Nikushikie.
Anaongea Kiswahili Kiarabu.
Sasa hapo inabidi kaka ataongea naye, nategemea
Wewe
Nitaongea naye
yeye.
utaongea naye nini babu hivi?
mimi. Kiarabu na lugha tu.
Yani hapo unaweza kama kuongea Kiarabu
Wakaelewa. Wewe hebu njooni jamani, sasa mnaenda wapi sasa? Mbona kama mnakimbia jamani? Tubakini wote humu ndani vipi?
Unamuita Juma.
Wewe mwache Juma, sisi ndio tunaongea na huyu.
Tulia, haya njoo. Haya.
Nani? Wewe ngoja kwanza. Hebu geukieni, haina anakuja.
Anakuja Mwarabu. Hana noma.
Si ndio na yeye anajiandaa.
Anakuja.
Dida angalia.
Anakuja anaingia.
Anakuja. Jimmy baki hapa hapa.
Jimmy baki hapa hapa jamani eh?
Jamani.
Dida basi naweza.
Nakuacha.
Basi.
Hamna shida.
Nakuacha mtume. Eh? Salim.
Asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Huyo mtu yuko wapi? Mbona anakimbia?
Haya. Anakuja, anakuja, anakuja.
Juma, wewe mwite Juma,
Mambi mwite Juma.
Mwite Juma.
mwite Juma, ita Juma.
Mwite Juma.
Eh?
Anakuja, anakuja. Anakuja.
Tunataka tuzungumze naye mwenyewe.
Aya, aya, kuja, kuja kwa taratibu.
Unataka uzungumze na Juma mwenyewe?
Kuja kwa taratibu, kuja kwa staha. Sisi hapa ni viumbe. Yupo Dida Shaibu hapo, Hadija nafikiri unamfahamu. Niko mimi naitwa Idris Kitaa, lakini yuko DJ Kidogodogo, yuko Maji ni Mbinga na kila mtu.
Nanifahamu vipi?
Kuja kwa taratibu, kuja kwa taratibu, kuja kwa taratibu.
Sawa, tunamtaka sisi.
Aya, mwenzetu waitwa nani?
Mnamtaka huyo Juma Lokole?
Tuongee naye.
Muongee naye.
Ndio.
Aha. Lakini sisi tunaweza mshtue Juma basi aje asikie kidogo.
Kidogodogo mchukue Juma lako. Sisi sawa.
Hamna shida, kaeni tu, hamna shida.
Sisi tukae, haina shida eh.
Sisi ni nduguze. Kwa nini hasa mmemchagua Juma Lokole kutaka ndo hawe mume wa Bi Amina Kiti? Kwa nini mmemchagua?
Si tumependa tu, wala tujapata umaarufu, wala tujapata mali zake. Hamna kitu kama hicho. Si tumempenda tu.
Na nyinyi mko wangapi ambao mmempenda Juma Lokole aingie kwenye familia ya huyu bibie?
Bara na pwani kote kote tumekubali.
Na bara na pwani eh. Tume
Pendwa bara na pwani.
na pwani. Sasa nani unaitwa Ustaz She nani unaitwa?
Naitwa Maalim nani?
Maalim nani?
Mwalimu Sharifu.
Mwalimu Sharifu.
Ndio.
Sasa Mwalimu Sharifu na sisi tuna matatizo yetu.
Sharifu, wewe unakaa wapi kwanza? Unatokea wapi?
Natokea Zanzibar.
Watokea Zanzibar.
Unatokea Zanzibar hapo tu, umevuka maji umekuja kufuata Juma Lokole.
Sasa huyu Kiti alikuwa mpenda Juma Lokole tangia mwanzo ama nyie ndo
Tangia muda tu yeye mwenyewe alimpenda, sisi ndo tumesema sahihi huyo.
Aha, sahihi.
Hamna mwingine.
Sasa huyu Juma tunambembeleza sisi kama watangazaji wenzia na kataa, tunafanyaje mahali?
Basi aitwe maustazi, sisi tupo tayari.
Waitwe ili wafanyaje Sharifu?
Maustazi watatusaidia swala hili.
Wafanyaje?
Yaani wakiitwa maustazi ataeleweshwa. Jinsi walimu wanatakaje, ndio.
Ataeleweshwa Juma. Aha.
Mwarabu Sheikh Shafi, tulia taratibu taratibu, naona unatetemeka, utamuumiza Kiti.
She
Kiti amependa sana, lakini amependa sana. Lakini kimsingi nikwambie kwamba Juma tayari amesema pia na mtu wake, lakini Kiti kasema nyinyi mpo tayari huyu Kiti achukuliwe hata mke wa tatu, mke wa nne.
Juma, hebu njoo basi, ingia mara moja umsikie.
Ndio, dini inaruhusu, hamna shida yoyote.
Juma Lokole wewe sogea, wewe sio mwenye Juma sogea kwa sababu wewe ndio unauliza maswali hapa, si unamueleza Sharifu katoka Zanzibar kavuka maji.
Juma kule hataki kukaa hapa.
Kiti cha chaguo lenu limekuja.
Wamekupenda bara na pwani. Chaguo lenu hilo hapo upande huu hapo, mpe mkono, mpe mkono.
Sasa mpe mkono, mpe mkono.
Mpe mkono bwana, tunaenda nani Morogoro bwana, sisi wewe kutoka tukabaki bwana wewe.
Sale.
Mpe mkono.
Waalaikum salaam, habari yako?
Salama.
Mbona unamsumbua kiti wetu wewe vipi jamani?
Eh?
Mjibu basi wewe bwana, tuna nani bwana, tunaenda mbali kwa nini sasa vipi?
Kwa nini sasa?
Mjibu
Eh?
Sisi tunataka umfanyie nusu, leo unapita pita tu, unaona anapopata shida mpaka huku kwenye media.
nani eh?
Bado sasa sijajiandaa kuwa, maana mambo natakiwa kujiandaa.
Hamna shida, sisi hatutaki ujiandae, ujiandae nini?
Sharif,
Nijiandae jamani, uwezo wangu mdogo.
Sharif, kitu kimoja, umekuja kusumbuliwa kwa Tanzania wote wanakuona.
Hapana. Ndio.
Ili jambo mlikuwa mmelipanga nyie na mlikuwa mmelitegemea.
Ndio.
Mlikuwa mmelitegemea.
Ndio.
Haya, zungumza hapo Juma, zungumza naye.
Haya
Mimi sijajiandaa sasa Sharifu.
Yaani sisi tuko tayari hata uitwe ubani tu mfanyie nusra.
Sasa bado kuna tunaishije Sharifu?
Mpe mkono, mpe mkono.
Hatuna shida sisi. Wala tutakuzuru.
Juma, mpe mkono mzungumze.
Sasa kwa mfano kama akisema labda msubiri subiri ajipange labda
Labda
Huyu tunamuumiza sana, ni muda, ni muda Dida.
ni muda.
Ndio.
Kiti anateseka. Dida mpaka Sharifu anakujua.
Sharifu anajua.
Ogopa. Juma, ngoja kitu kimoja. Sharifu ya maalim, haya taratibu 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 taratibu. Tutazungumza naye vizuri.
Wampe ngoja Sharifu. Tunaomba mumpe muda, sisi tutazungumza naye, sawa eh?
Mpaka jasho.
Huyu mbishi sana.
Huyu mbishi.
Bishi.
Hata mkimwambia.
Sasa sasa tutafanyaje unafikiri kama bado anasema hajajipanga akawaambie ndugu zake?
Nimwambie tu Sharifu, nina mtu wangu nataka kuoa.
Ana mtu wake mwingine anataka kumuoa vipi?
Si tumesema hata wapiga hata watatu hamna shida.
Uwezo huo sina.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Sasa Sharifu unaniforce.
Uwezo huo hana.
Si tupo tayari.
Na Sharifu huyu kesho anaenda Morogoro leo.
Sio kesho, leo.
Leo wanaenda Morogoro. Je, mko tayari Kiti aongozane naye kwenda naye Morogoro?
Ndio.
Mko tayari kwenda kwa babu Morogoro?
Aende wapi?
Bwana ngoja. Ngoja, kitu ambacho tungependa kukiongea kidogo ni kikubwa kidogo.
Mpaka jasho.
Okay, sawa. Sharifu, sisi tumekuelewa. Mimi kama dada wa Juma Lokole, sawa eh? Naomba mtupe muda kidogo sisi tuweze kuongea na Juma Lokole, alafu tutarudi kwenu, sawa? Mimi nitachukua simu ya Kiti wako, sawa eh? Nitachukua ile kidude, sijui kinaitwa nini, wanakijua, wanajua simu.
Tazungumza.
Mnajua simu Sharifu? Ehe, tutachukua ile simu, tutampigia Kiti kwamba majibu ya Juma Lokole atayapata kwangu ama Idris, sawa?
Haya. Basi kwa niaba yako Mwarabu na kuomba.
Tunaomba leo mtuachie, sawa?
Lakini samahani.
Ndiyo.
Samahani, sawa.
Huyu sina bosi wake.
Ana bosi wake.
Tuko tuna shida naye. Hata akiongea naye anaweza kamuelewa.
Sawa.
Hayupo kasafiri Kiti.
Aha.
Kwa niaba ya nani ya Kiti azungumze naye basi atakuelewa. Na bosi wake sasa hivi ana vitu, ana watu wengi, kuna Esma Platnumz, unafikiri unamfahamu, lakini pia kuna Mama Dangote, kuna Anko Shamte, kuna HR, kuna Nelson Kisanga.
Ndio.
Umeshanifahamu vizuri.
Ndio.
Lakini pia Dida kama ambavyo mnamfahamu vizuri kabisa.